Naam, wadigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Leo tumeona ni naweza kusema ni sherehe ya Harmonize, ni siku yake ya kuenjoy. Tunaona akiwa ndani ya yacht. Konde Gang amepost video akiwa anaimba kwa mahaba huku Kajala akiwa amemkumbatia kwa nyuma. Kiukweli ni bonge moja la content ambalo tunaona Harmonize ameonekana akimwimbia mke wake mtarajiwa ambaye tunamfahamu kwa jina la Kajala. Sasa nakumbuka juzi tu tunaona waliweza kukua pamoja kwenye show pale Zanzibar, na kwa namna moja ama nyingine Harmonize alimpandisha kwenye jukwaa akawasalimia mashabiki, akaimba mbele ya mpenzi wake Kajala, lakini watu walizani labda kutokana na sintofahamu labda ilikuwa ni kiki, pengine ilikuwa ni uongo, lakini sasa amerudisha penzi katika namna ambayo wengi walikuwa wanatamani kuona iwe hivyo, kwa sababu pengine hii inafanya mashabiki wafurahie zaidi, kwa sababu kila jambo ambalo anafanya akiwa karibu na Kajala ndio wengine mashabiki zake wanapenda kuona. Sasa tunaona sasa hivi Harmonize ameamua kufanya party kubwa kwenye yacht, kwenye boti, na tunaona amealika mastaa kibao akiwepo Mwijaku na wengineo, huku MC akiwa ni Garabi, ambapo tunaona kitu ambacho kinaonekana pale ni kwamba ameamua kuingia mfukoni kwa ajili ya kuweza kumfanyia party Kajala. Yani ameingia mfukoni, na kama unavyojua yacht kama hiyo kuikodi tu kwa usiku mmoja, yani kwa siku nzima ni zaidi ya milioni 1. Na hapo Harmonize ni kwamba ametoa zaidi ya milioni 1. Kwanza ukiachilia mbali na kukodisha tu hiyo yacht, ni kwamba vinywaji pamoja na mziki kiukweli ni pesa ndefu sana, pesa ya kumlipa MC, lakini pia vyakula na vitu mbalimbali. Kiukweli hapo nadhani imekatika pesa ya kwenda, na hiyo yote imefanya kwa sababu tu anampenda sana Kajala na jambo ambalo haliwezi kufichika. Sasa tunaona maoni mbalimbali ya watu ambao wameweza kuona video hiyo ikionyesha Harmonize akiwa anacheza na Kajala kwenye yacht, yalikuwa kama ifuatavyo. Mmoja kaandika, mkiachana tena tunawapiga mawe sasa. Natamani Kajala ajiachie tu, mbona kama anajilazimisha? Akisema pengine anajilazimisha kucheza na Harmonize. Yani shuhuda za wateja zinatupa nguvu. Mmoja kaandika, roho yangu kwatu, nawapenda sana, dunia inawapenda bana, vitoto vya 2000 hivi vizuri pamoja. Mwingine akaandika ndo hayo Harmonize Kajala 2026. Lisha vuta hata sauti haitoki. Mmoja akaandika kwamba hawajielewi hao wote. Makonde alitaka kumtia Paula, mama akajua tena bado karudi kwa Makonde. Walai shangazi hajielewi kweli. Mmoja kaandika mkimaliza hapo mwanze kwenda gym tena. Maana tunaona wengi wanasema Harmonize ni kama amenenepa hivi afu kitambi kimekuwa kikubwa na watu wanaona kabisa kwamba anapoteana. Mwambie ex wangu mi Harmonize. Mmoja kaandika ila njaa. Mwingine sema anawaruhusu. Mmoja kaandika kwamba fundi wa kuimba Harmonize. Ka upepo hako kiunoni kwa Harmony shanga au nimeona vibaya? Hapana. Mwingine akaandika hebu semeni sasa hivi mko serious au mnatania? Mwingine sema leo kazi ipo. Mwingine akaandika bro unge move on tu, kaja ni kuchuna tu, mbona watoto wako kibao unapenda kuongelewa, sema huo mshangazi mzuri sana. Mwingine akaandika kwamba ni leo nimejua tofauti ya raha na furaha, Kajala wewe ndio furaha ya Konde. Mmoja akaandika kwamba mwendo ni ule ule, akifanya Harmonize ni sawa tumefanya mashabiki I am the first tembo. Kwa hiyo tunaona ukiachilia mbali na hivyo, tunaona mzee wa fact pia Mr Pimbi amelizungumzia hili jambo na kiukweli amekuwa excited na amefurahishwa na namna ambavyo mambo yamezidi kutokea. Akaandika hatimaye Harmonize na Kajala, ila kuna kitu kwangu kinakataa, nitakuja soon. Lakini hii inaonyesha kabisa kwamba mambo yamekuwa mazuri. Lakini pia kaandika ni uzuri mkwanja Harmonize alionipa Kajala tu, haya Yatokee. Nimesema nitakuja kesho na full information, ila mjue Makonde katoboka sana mifuko, akimaanisha kwamba pesa alizotoa hapa Harmonize ni nyingi sana. Yaani kufanya tu hayo yote yaweze kutokea ni kwamba ametoa pesa nyingi kwa ajili ya kumshawishi Kajala ili aweze kufanya vitu kama hivyo. Tunaona maoni ya mashabiki ambayo yameweza kutokea. Tunaona Mr. Pimbi amemkuta mazito kwa sababu kitu ambacho amekizungumzia hapo ni kama alikuwa anajaribu kubalance story na kitu ambacho kiukweli kinaonekana kabisa kwamba mashabiki wengi walikuwa hawataki kuona akiponda, wengine walikuwa wanatamani kuona akisifia. Lakini pia kiukweli mmoja kaandika kuna utofauti kuzaliwa town na mashambani. Nachojua mimi mishangazi ndio inaongaga, kumbe mwamba ndo anaonga du. Akimaanisha kwamba pengine Kajala yani Harmonize anajichanganya wakati mshangazi anatakiwa uonge, afu yeye ndo analionga mshangazi. Mwingine akasema kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa lakini pia kuna comment nyingine naona hapa, niendelee kusoma comment nyingine, lakini nikifuatilia zaidi naona kabisa kwamba Harmonize kiukweli kwenye hii siku amefurahia kiukweli uwepo wa Kajala. Tunaona jinsi ambavyo ameonyesha kabisa watu kabisa kwamba wanapendana, na tunaona kuna video wanaangalia kamera, tunaona kama anawajali hivi vitu kama hivyo. Kwa hiyo wale wambea ambao wanazungumzia kwamba labda itakuwa ni kiki, basi wajua kabisa kwamba hawa watu wanapendana, na kwa namna ambavyo imefikia sasa inaonyesha kabisa kwamba Kajala hataki utani katika hili jambo. Kwa hiyo maana yake inaonekana amerudi kwa Konde 100%. Na hata ukiangalia kwa upande mwingine ni kwamba Harmonize anafanya kitu kwa ukubwa sasa hivi. Tunaona kila kitu anachokifanya watu wamerudi kumsupport kama kawaida, lakini pia wamerudi kumsupport kwa asilimia kubwa, kwa sababu hiki ndio kipindi ambacho mashabiki wanatakiwa wapate vitu vizuri. Tumeona kapo nyingi sana hapa town ambazo zimekuwa hazina mvuto sana, tofauti ya hii ya Harmonize na Kajala. Tunaona kuna kapu ya Diamond, tunaona kuna kapu ya Jux, kuna kapu nyingi sana, lakini ya Kajala pamoja na Harmonize kiukweli ndio kapu ambayo kiukweli inazungumzwa sana, na hata kesho kwenye mitandao ya kijamii utaona ni jinsi gani ambavyo watazungumziwa, mitandao itachafuka na kila kitu ni kuhusiana na hii habari. Kwa hiyo kama wewe shabiki una lipi la kuzungumzia kuhusiana na Harmonize na Kajala kufanya party kwenye yacht? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.